Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tume ya mabadiliko ya katiba nchini Tanzania inayoongozwa na Jaji Joseph Sinde Warioba imeeleza kuwa imemaliza kazi ya kukusanya maoni binafsi ya wananchi kuhusu upatikanaji wa katiba mpya, na hivyo kuanzia Jumatatu tarehe 7 hadi tarehe 25 Januari mwaka 2013 tume itaanza kukutana na makundi mbalimbali kukamilisha hatua ya kwanza. Baada ya zoezi hilo la kwanza lililofanyika katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, tume itaanza kazi ya kuandaa rasimu ya katiba ambayo itachapishwa ili wananchi wapate fursa ya kuisoma kabla ya kuwasilishwa rasmi kwenye mabaraza ya katiba yatakayoitishwa na tume nchini kote.
Nimewaheshimu Watanzania wa kawaida. Kama mnavyofahamu, tume haikuweza kufika sehemu nyingi sana. Ilikuwa inakwenda kwenye wilaya, inafanya kwenye kata chache. Lakini Watanzania haya walikuwa wanatembea masafa marefu kwenda kutoa maoni yao bila kujali mambo ya fedha. Katika tathmini tuliyofanya juzi hapa, maana kila timu ikienda kwenye mkoa inakuja inatoa taarifa hapa. Tulipata taarifa hapa, nadhani huko Arusha, mkoa wa Arusha, kuna kijana mdogo alitembea kilomita 7 kuja kwenye mkutano atoe maoni yake.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi waishio maeneo ya Makuburi na Makoka, Ubungo, manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wanatarajia kuanza kupata huduma bora ya barabara yenye unafuu wa kupita kutokana na mpango uliofanywa na manispaa ya Kinondoni wa kuboresha huduma kwa wananchi hao. Hayo yameelezwa leo na meya wa manispaa hiyo Mheshimiwa Yusuf Mwenda wakati alipotembelea eneo la Makuburi kukagua zoezi la kuanza kwa matengenezo hayo.
Hii nayo imekuwa hadithi ya muda mrefu. Na Mheshimiwa diwani anajua na wengine hapa. Zaidi ya miaka 7 tumekuwa tukizungumza fidia we, fidia, fidia. Hizi ni hela za manispaa, ni hela za watu wa Kinondoni. Zile hela tunazozikusanya zile zinafanya mambo kama haya. Wamekuja ili waone, watu hapa waone, lakini na watu wa Kinondoni waone kwamba pesa zao ziko salama na zinatumika kwenye mambo haya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jumuiya ya vijana wa chama cha wananchi CUF Tanzania imeeleza kuwa inaandaa maandamano ya wafuasi wa chama hicho ili kuunga mkono madai ya wananchi wa Mtwara wa kupinga gesi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam. Akiongea na vyombo vya habari katika ofisi za makao makuu ya CUF jijini Dar es Salaam leo, mwenyekiti wa jumuiya ya vijana CUF Taifa Bwana Katani A. Katani amesema kuwa hatua hiyo imefikiwa na jumuiya hiyo kutokana na kauli za serikali za kupuuza madai ya wakazi wa Mtwara bila kueleza kwa nini inafanya hivyo.
UVCAF Taifa inashangazwa na kauli ya viongozi wa CCM ya kusema kuwa wanamtwara wanahitaji gesi wanufaishe wao, wakati ukweli ukijulikana kuwa kilio cha wanamtwara ni kutaka uwekezwaji unaotokana na gesi ufanywe Mtwara na Lindi kama ilivyofanywa kwenye viwanda vya sukari, kwani miwa inalimwa Turiani, Morogoro, Mtibwa na Kilombero, kadhalika viwanda vya malighafi hizo vimejengwa Morogoro. Lakini tumeona pia hata kwenye ujenzi wa mahoteli ya kitalii Mlima Kilimanjaro huko Kilimanjaro, lakini mahoteli makubwa kadhalika yanajengwa huko. Lakini tunaamini kuwa ushuru unaotokana au mapato yanayopatikana na kutokana na rasilimali hizo zinawanufaisha Watanzania wote. Kadhalika wanamtwara lengo lao ni kuona mapato yatakayotokana na gesi yatawanufaisha Watanzania wote bila kujali kwamba gesi inatoka Mtwara, lakini kilio cha wanamtwara ni uwekezaji unaotokana na gesi ufanywe Mtwara.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.